Tukizifanyia kazi tutakuwa ni wenye akili. Kama tufanyia kazi tutakuwa katika wasiokuwa na akili. Ndani ya Qur'ani mna nasaha, mna makumbusho. Ukumbusho maana yake kitu wewe unakijua lakini umekisahau, ndio unakumbushwa, ndio dhikrukum, mna ukumbusho wenu, mna manufaa kwenu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani kuna manufaa na kuna madhara. Ndani ya Qur'ani, tuisome Qur'ani, tuwafanyie kazi yale ambayo yenye manufaa na tuyajue yale ambayo ni madhara tuyaache. Miongoni mambo ya hasara, Allah amesema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya ulevi wa aina yoyote, ukumbusho huo, fihi dhikrukum, fihi dhikrukum, hakika ya ulevi wa aina yoyote na kamari ya aina yoyote na mengineyo Allah ameyataja hapo. Haya yote ni machafu. Enyi ambao Mtume Muhammad, mjiepushe, msiyafanye ili mupate kuongoka, ili mpate kufaulu, laalakum tahtadun. Sasa basi, yule ambaye hataki kuongoka, yule ambaye hataki kufaulu atafanya haya mambo machafu. Tunaeleweka eh? Yule ambaye hataki kufaulu, hataki kuongoka, atayafanya haya machafu. Ukimwona mtu hashughuliki na ulevi wa aina yoyote, basi leo huyo anazo akili timamu. Sieleweka? Afala taqilun laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Kwa shani hiyo, kwa ukimkuta mtu anashughulika na ulevi wa aina yoyote na kamari za aina zozote na machafu mengine, basi jibu lake ndio ni hapo hilo. Na ukimkuta mtu hashughuliki na ulevi wa aina yoyote na kamari ya aina yoyote na machafu mengine yoyote ya zinaa, ya liwati na kuendelea, elewa huyo anazo akili na huyo ndio anataka kuongoka, anataka kufaulu. Tunakumbushana, tunafahamishana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema watu watatu siku ya Kiyama hawataingia peponi. Bado watu watatu siku ya Kiyama hawataingia peponi, bimaana watu namna tatu au watu wenye sifa tatu wakadumu na hayo mambo matatu hawataingia peponi siku ya Kiyama. Katika hao watu namna tatu, wa kwanza ajaru suin, jirani mbaya. Jirani mbaya kwa namna yoyote ile anamfanyia ubaya jirani yake, hana raha kwa namna zozote zile, kwamba kwa maneno au vitendo, akadumu na hali hiyo, huyu bwana haingii peponi. Hiyo ni uwe ni mtu wa kwanza, ni namna ya kwanza, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wakati rahmi, mwenye kukata udugu, hataki kuongea na jamaa yake na ndugu yake kwa jambo dogo au jambo kubwa, hataki msamaha. Tunakumbushana, tunafahamishana. Mtu wa tatu, Mudminun khamra, mwenye kufa na ulevi, kifo chake kimesababishwa na ulevi, amelewa mpaka maini yameharibika, au amekufa kilabuni na kuendelea. Tunakumbushana, tunafahamishana, fihi dhikrukum. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha katika sura cha Ankabuti. Sura cha Ankabuti hii ni moja ya katika sura ambazo zilizoteremshwa Maka. Ni sura ambayo ni sura 29, sura ambayo ina aya 69, sura ambayo ina maneno 780, sura ambayo ina herufi 1445. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura ya Ankabuti katika aya ya 45, soma soma maneno ya Mola wako muumbaji wa vitu vyote. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad, na ndio vile vile anatuambia.